Kalapina, unataka ongea nini hasa pale ambapo unaona Chidi Benz karudi tena kwenye dawa baada ya harakati nyingi ambazo ulishawahi kuzifanya?
Kiukweli sina mengi, ila uhalisia wenyewe unazungumza ya kwamba hili ni janga la taifa. Maana mingi harakati ninazofanya kwa mtazamo tu wa juu juu na kwa fikra zetu sisi wa Tanzania jinsi tulivyokuwa tumejizoesha, mtu anaweza kuona tu huyu jamaa stanti tu labda amekosa shughuli za kufanya. Muone mtu mwingine naye anachukulia poa. Unajua swala zima la dawa za kulevya, kwanza mimi nailaumu zaidi jamii, kwa sababu hata mimi ninachofanya jamii inachukulia kawaida tu, na hata wewe ukipita barabarani ukimwona mwathirika yote wa dawa za kulevya ni mtu ambaye unamdharau na kumuona bwege, mkajitakia matatizo yeye mwenyewe, wewe haikuhusu.
Yeah.
Ndo mtazamo huo tuko nao, ndo unazalisha hili tatizo, tunaendelea kuwa nalo na tutaendelea kuwa nalo. Sisi sote humu ndani hatuko salama, sisi hatuvuti, lakini hatujui watoto zetu huko sasa hivi wako kwenye vijiwe gani, hatima yao ni ipi. Kwa hiyo ni janga letu sote, hicho ndo nachosema.
Okay, ni janga letu sote, lakini inaonekana Kalapina, kuna baadhi ya watu katika jamii hii hii ambayo tunasema inawadharau watu ambao wanaotumia madawa ya kulevya, wengine ni ndugu na wengine ni marafiki wa watu. Wamekuwa wakijitolea kuhakikisha kwamba rafiki zao, jamaa zao wanaondokana na haya matatizo, lakini feedback kutokana kwa inayotoka kwa watumiaji wenyewe inakuwa ni mbovu, kitu ambacho huwa kinawapelekea mida mingine kukata tamaa.
Na ipozungumzia jamii naizungumzia kwa mapana zaidi ya kwamba jamii yenyewe hii ndo hawa watumiaji tunaishi nao sisi mitaani, hali kadhalika hata wauzaji tunaishi nao mitaani. Ya, sasa unaweza kukuta kesi kama ya Chidi Benz. Sisi tumejitahidi, mimi nimemfanyia counseling Chidi Benz, nilikuwa namtafuta ananikwepa kwepa, amenikwepa kwepa, amenikwepa kwepa. Akawa na matatizo ikabidi niibukie, nimemtumia mapene kidogo kaja, nikakaa naye chini, nimempiga msosi, nimeongea naye, nimemfanyia counseling. Kiukweli akawa amepata mwelekeo kwamba anahitaji usaidizi
Yeah.
Yeah.
kwenda kupata nafuu. Tukafanya harakati akaenda kupata matibabu, lakini kulikuwa kuna mengi ndani yake yanajiri ya kibiashara zaidi za mziki.
Yeah.
Umeona, na yakawa yanampa mihemko yule Chidi Benz aliyekuamini kwa anajua huyu ni mgonjwa anahitaji matibabu. Akitaka kuhusishwa na masuala ya muziki atavurugwa huyu. Umeona? Na hata wakati anang'ang'ania yeye kutoka, aling'ang'ania yeye kutoka. Unajua mwanzoni kulikuwa kuna safari ya kutaka wao wapeleke Ulaya na baadhi ya wadau fulani hivi. Yeye pamoja na Ray C, mimi ni engineer hiyo safari nzima, kuna kituo kule kiko Italy, Rome.
Okay.
Ya. Sasa hatukutaka Chidi Benz ajue hivi, lakini baadaye watu walivujisha zile siri kwamba bwana Chidi unaenda soba, lakini kuna mchongo, kuna mtoni hivi na hivi nini. Sikilizia. Sasa yeye avokaa soba kama siku 28 avoona mchongo wa mtoni kama danadana nyingi, akaanza kuleta utata. Bwana mimi nishapona, Pino unajua madawa siku 3 arosto ishakwisha, mimi nishakaa humu siku 28, arosto mimi sina. Wewe umeniambia mimi nimekubali, hujanishikia bunduki, hujanipiga wala nini. Si unajua dogo anaongea sana, nimekubali mimi mwenyewe. Kwa hiyo na mimi inabidi mniamini, kwamba mimi niko fresh, nahitaji kurudi home sasa hivi. Kama safari ya Ulaya hamna nijue moja. Kabona mwanangu ujue tukirudi Uswahilini ujue hiyo safari ndio imekufa ujue, kwa sababu wao wanataka kufinance, hawezi kutoa hawezi kuwezesha hela zao watoe wakikuona upo kitaani.
Okay.
Yeah.
Na mimi nakwambia kweli Chidi, kitaani utarudia. Mimi nimekaa masaa zaidi ya 4 na namfanyia risala, naambia bwana mdogo wangu kaza. Wewe humu hata kama safari ya mtoni inachelewa, wewe vumilia humu humu tu, safari ikukutia humu humu ndani. Wakang'ang'ania kutoka, ndio alokutana nao ndio hayo tunayaona, lakini mwisho wa siku umetoka soba Dula, uko fresh, umepona, unarudi kitaani, unatafuta dawa za kulevya uzipati kwa pusha wako alikuwa anakuuzia, unaenda kwa pusha mwingine uzipati, Kinondoni nzima hakuna, Dar es Salaam nzima dawa hakuna, utaacha tu.
Utaacha kweli, na kama ambavyo unasema kidogo alileta utata akiwa rehab, na kuna story tulisikia kwamba aliwahi kutoroka kabla ya kutoka moja kwa moja, na hizi story kama zilifichwa hivi na ni kuna ukweli wote kwenye hilo?
Kutoroka, kuwahi kutoroka, ila mbaya zaidi Chidi Benz alianzisha kama riot mule ndani soba. Umeona?
Kivipi yani?
Yaani wale client ambao wako mule wanapata matibabu, yeye akawa kama kawashika masikio, unajua Chidi anaongea sana. Unajua, na mimi nimemwambia hilo ndio kinachokukosti mdogo wangu.
Yeah.
Ujuaji, unajifanya mjuaji. Fika kuwa na limit ya ujuaji. Wewe ujuaji umekuzidi, hata kupona ita take time. Kashika masikio soba nzima, watu wote wanataka kutoka mule soba. Ai soba miayusho. Katika soba naweza kusema za kibisho Ama classic soba tulompeleka Chidi ndo soba naweza kusema ya hali ya juu, ya hadhi ya juu. Tulifikiria Chidi jinsi alivyo, kimpeleka soba nyingine hizi au soba ne za mchongoma hizi atazingua huyu, apeleke soba fulani yenye hadhi yake.
Itakuwa mieyusho.
Lakini Pina unaongea tu niamini kaya majengo tu ujue, haya majengo tu ujue. Usifagilia hamna lolote au ndani analalamika sana. Nikamwambia bwana unaongea, mimi najua hii soba ndio soba bora. Kama wewe unashindwa soba hii, wewe utaweza soba gani?
Kwani hasa Chidi Benz alikuwa analalamikia nini pale soba? Nini ambacho alikuwa anakiona kwake kiko sahihi?
Hana cha kulalamika cha point cha msingi, anakoroga tu maneno kwamba anahitaji uhuru, anahitaji freedom, amepona, yuko fresh yeye mwenye unga utaki, ana rosto, yuko poa tu.
Alikuwa hataki akae mule ndani.
Si unaniona sasa hivi bwana, mimi sio kama nimekojoa mnatetemeka tetemeka, niko fresh. Kwa hata nikitoka mimi nitakuwa fresh tu.
Oh yeah. Kwa yote haya kuna time ilifika ukajuta kujitoa kwake kuwa msaada kwa Chidi Benz?
Kiukweli kwa sababu hizi harakati nafanya nakaa na madokta au sio bana, na madokta wanaodili na dawa za kulevya ni madokta ambao wamesomea kudili na vichaa. Kwa hiyo hao wagonjwa wa dawa za kulevya ni hawana tofauti yote na vichaa.
Yaani na vichaa wehu.
Kwa hiyo kiukweli nimekuwa kama daktari. Unapomtibia mgonjwa malaria, let's say umempa dozi, amepona, karudi nyumbani siku mbili tatu nasikia tena yule bwana anaumwa. Wewe kama daktari utazila kumtibu. Nimempa full dose. Mimi malaria akatoa basi mtibia, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye anafanya harakati, still kwamba Chidi Benz namtafutia engo na angalia ni njia ipi ambayo inaweza kuwa tiba zaidi kwake.
Yeah. Oh yeah.
Lakini vile vile zaidi kwa mimi binafsi nampa time uvute kwa sababu naona bado anaupenda.
Okay, sawa. Kuna muda tuliona clip za Nikki Mbishi zikitembea kwenye mitandao akisema kwamba Chidi ameshindikana, hata mama yake pia amemshindwa, kwa hiyo tumwache mpaka pale ambapo yeye mwenyewe ataamua.
Yeah. Yeah.
Hii kwako unaona iko sahihi?
Kiukweli inakuwa sahihi na inakuwa si sahihi kwa sababu kuna watu wengine inatumiwa nguvu wakapata matibabu na wanaenda kupata matibabu wanakuwa wazima.
Okay.
Umeona? Lakini Chidi tulifanya counseling tu na ulaghai mdogo tu akakubali kwenda kupata matibabu. Akawa fresh, akawa mzima na watoto wakampenda, akarudi mtaani ameanza kuvuta unga. Mimi hapa kunipata najua napopatikana wapi, na anajua pia nikimtimbia tu lazima nikamata nipeleke soba, lakini ananichenga na maana hataki kwenda soba. Na taarifa ninazozipata watu wasijaribu kumtaka kumfuata kwenda soba, lakini ni mtu ambaye anaonekana unga na upenda. Kwa hiyo kwenye kesi nzima ya dawa za kulevya, mtu kwanza mwenyewe inabidi naye awe na utayari.
Yeah.
Umeona? Mimi na mfano hayo wa watu wengi tu, wakati mwingine harakati nafanya hakuna backup kutoka serikalini, kutoka kwa mkuu wa mkoa, kutoka kwa mkuu wa wilaya, kutoka kwa waziri mkuu, kutoka kwa rais. Hamna backup yote, na nishajaribu kuwatafuta watu wote lakini wananichenga na wananikwepa. Ndio maana uone hii vita ni ngumu. Sasa kukamata tu wauzaji mnashindwa, basi hata kutupa access sisi ambao tumeamua kutaka kuwasaidia watu ambao wameumia na tatizo hili vile vile tunatengwa. Sasa dawa za kulevya zitapataje ufumbuzi ama utatuzi? Tutaendelea kuona washikaji wanaumia, na Chidi Benz tu ni mtu mashuhuri ama labda Ray C ama Nando, lakini ni sehemu ndogo tu ya wavuta unga. Unga unavutwa na watu wengi, mamia ya mamilioni ya vijana wa Tanzania wanavuta dawa za kulevya, na kana kwamba wahusika ama mamlaka zinazohusika hazioni,
Wengi sana.
Yeah.
zinaona. Yeah.
Sawa. Sawa, Pina, kuna engo moja tutarudi hapo, lakini pana engo moja ulizungumza ambayo kidogo watu huenda walikuwa hawajafikiwa na hiyo knowledge. Ulisema kitu ambacho kilichomshawishi kidogo Chidi pia kuona uharaka wa kutoka soba, aliahidiwa kuhusiana na masuala ya muziki. Hii ikoje? Yaani nini kilitokea mpaka muziki ukamchanganya Chidi akaona bora atoke?
Yeye unajua ucelebrity nao na mambo mengi. Unajua kwanza ucelebrity unakukost. Sasa yeye unakuwa kule soba, unajua na wewe ni star, unaona watu wengine wote wanaona, unataka kuona wenzio wote kavu, akati wewe ni mgonjwa kama yani wewe Dula kwa sababu presenter ama mimi kwa sababu artist ama activist, nikiwa nimelazwa hospitali nitaleta celebrity mle ndani, mimi mgonjwa kama wagonjwa wengine.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujikubali kwanza. Chidi alikuwa ajikubali, anataka kujiona yeye mle ndani soba star, yeye ni mtu mashuhuri, nyinyi nani anawajua? Si unaona mimi mtito unavyokuja kunicheki na nini? Mimi si unajua hizo. Hizo huwezi kupata tiba. Kwa mimi na imani this time Chidi Benz kama atapata nafasi tena kwenda kupata matibabu, atakuwa amejifunza kwamba unga miayusho.
Ushakuona naye hivi karibuni?
Mimi sijai kuonana naye, ila juzi kati nilimcheki kwenye simu. Umeona?
Nikamchana, nikamwambia mdogo wangu, nilikuwa nakwambia maneno. Nilikwambia siku ile. Unarudi mtaani unaufuata ule kausha tu huko umekudhalilisha, lakini unasema wewe una aibu. Yeye mwenyewe anasema mimi sina aibu. Aibu mimi, wewe unaona aibu, mimi sina aibu. Mimi mnaona poa tu. Tena akaniprovoke maneno machafu, lakini mimi najua huyu ni mtu mgonjwa.
Yeah.
Ameniprovoke message chafu chafu tu. Umeona? Lakini nikaona huyu ni mtu mgonjwa. Mimi siwezi nikakasirika.
Okay, na sawa.
Yeah.
Na unadhani ni nini haswa sababu, yani kitu kinachopelekea mastaa wengi wakatumia madawa ya kulevya? Maana tunasikia wapo wengine wanatumia lakini madhara bado hayajaonekana. Nini kinachowapelekea wakafika huko watu maarufu?
Si mastaa tu. Mimi nimesema hili ni tatizo la kila mtu. Yaani unapozungumzia mastaa unazungumzia sehemu ndogo tu ya watu, yani sehemu ndogo tu ya watu. Mastaa wapo wangapi?
Kweli.
Vijana wanaovuta unga, tutoke hapa tu twende extend Mwenge pale vijana.
Wengi sana, wengi sana.
Hili ni tatizo linahitaji kudhibitiwa, halidhibitiwi.
Ndio nilichokuwa nakisema hapa jana kwamba Chidi Benz ana bahati sana. Kila mtu anamsema, wanajitahidi, wanamfuata kwa vile ni star, watu wanamjua, wanajua nafasi yake kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani alikuwa na wakati mzuri zaidi wa kutoka hapa alipo kiurahisi, tofauti na vijana wengine ambao wapo hapo tu mtaani hawajulikani, si mtoto wa mama nani, si kafanya fanya nini na vitu kama hivyo.
Kweli kweli.
Ulishai kuongea na mama yake Chidi Benz, anasema nini?
Na tatizo jingine kiukweli kabisa, mimi najaribu kuona kwa sababu nimefanya research kwenye vijana wengi ambao wamepotea na madawa haya, kwa sababu unakuta ni vijana ambao wanapendwa na wazazi wao, vijana ambao wana akili. Sasa wakati mwingine kwenye malezi yetu tusidekeze sana watoto. Nimefanya research naona vijana wengi ambao wamepotea kwenye dawa za kulevya ni wale watoto ambao wamedekezwa sana nyumbani. Kwa hiyo ni mtihani, tuwapende watoto lakini tuwalee kama tulivyolelewa sisi na wazazi wetu. Kuona mambo kudekezana dekezana, ukizingua unagongwa. Ukipinda unapindishwa. Wazazi ndio walikuwa kwa hivyo. Lakini sasa hivi nafikia pointi tunataka kugeza magharibi, kuacha tamaduni zetu, ndo yanayotukuta ndo haya yanayotufika sasa hivi. Vijana wengi ama unakuta vibwabwa ama mateja, ndo tunaelekea huko. Tumeacha maadili, turudi kwenye maadili yetu, turudi kwenye mila zetu. Umenielewa eh? Wazazi wawe na muda, walezi wa kukaa na watoto zao. Mzazi yuko kwenye Instagram ama mzazi anaangalia television muda wote, hana muda wa kukaa na watoto zake. Mlezi hana muda wa kukaa na watoto kuona maendeleo yao kila siku, kuona nini wanabadilika. Si zamani unanuswa mdomo, unanuswa vidole, usio bwana, unachezea mbata za kufa mtu.
Kweli kweli.
Yaani mbata nyingi mno yani. Hadi majirani wenyewe yani haongei mtu yote, unaona.
Yeah.
Lakini sasa hivi hata ukimgusa mwana kidogo, wewe mbona mpiga mtoto? Mimi naambia jamani, huyu mwanangu mimi namnyosha, niacheni.
Sawa, sawa. Kwa swali la Dula na ulivyolijibu umenifanya nitengeneze kitu kingine. Chidi Benz unaona kwao anaishi vipi mpaka Dula alipokuuliza umeongea na mama yake ukaingiza masuala ya kudekezwa?
Mamake ampenda sana. Ampenda sana kiukweli. Yaani anampenda, lakini sasa yale mapenzi yule anayachukulia ndivyo tofauti mtoto. Sasa yeye anamlewesha, anaona mimi mama atanitafuta, hata nikifanya vipi mama yani atanibukia tu. Umeona? Mama ananijali, ananipenda sana. Hicho kitu nacho kina nani? Kuna kipindi mimi nimwambia bi mkubwa na bi mkubwa, naomba twende kule. Tukaongea maneno makali mimi na wewe. Ongea maneno makali na mimi niongee maneno makali, labda inaweza ikamfanya abaki, kwa sababu analeta utata, anataka kutoka, napigwa simu kila siku bwana.
Soba huko.
Pina njoo bwana, naenda namtuliza. Anatulia. Siku mbili tatu napigwa simu, bwana jamaa huku bwana kakitibua tena bwana, njoo bwana. Nanunua mapasta, machocolate nini, mabiskuti, makeki. Mapasta kufahamu tu bwana mwanangu, si unajua mwanangu kinyamo hizi nini babu ra. Huko mwenyewe Magufuli mwenyewe babu anasikilizia wewe, ujue watu wote babu ujue sikufichi. Yaani mwanangu ukitoka kwa shapu ujue, yaani mwanangu anakupiga hela ujue mwanangu kaza mwanangu wewe si unajua.
Yeah.
Da kweli mtu mzima mwanzo unajua.
Kweli ulijitahidi sana mzee. Yaani maneno yalikuwa mengi sana.
Yeah, ikawaje baada ya hizo harakati?
Sasa yeye kwanza tu hapotoka, mimi kikubwa zaidi kilikuwa kinanichanganya. Ametoka soba, mimi aje kunitafuta kikweli. Na nikawa napata wasiwasi. Huyu mimi mbona nitafuti huyu? Huyu atakuwa mzima kweli huyu? Kwa sababu effort ambayo mimi nimeionyesha ni mtu ambaye angekuwa na loyal kwangu.
Kweli.
Bwana bro vipi nakutimbia? Unaona bwana?
Shadoka.
Atakaye na mimi masaa mawili matatu, lakini ni mtu ambaye kiukweli kwa ananichenga chenga. Na mimi nilijaribu kumtafuta mwanzoni mwanzoni wakati uko fresh tu hajaharibika bado, lakini akawa ananikataa kataa. Nikaona bwana huyu kashakula lebo kubwa mashavu tena, au sio bwana, mambo ya maana neema almaula, mimi nisha play part yangu, haya mwache.
Vyuma vinavaa vyuma.
Au sio
Na mama vipi ulivyomwambia habari za kwenda kuongea maneno makali na Chidi Benz rehab? Mlienda?
Hatukwenda, haikufanikiwa.
Kwa nini?
Sijui kwa nini. I don't know.
Oye, sawa. Una muda mrefu sana Kalapina kwenye muziki.
Yep.
Umepitia maisha mengi tofauti. Kuna time kikosi cha Mizinga kilikuwa kinasikika tofauti kwa watu. Wakorofi, watu wa ngumi, watu wa vile, ulikuwa na marafiki wengi tofauti. Lakini mpaka leo ukitizama uko sawa, na bodi yako iko vizuri nini? Siri ni nini? Imekuwaje ujawa mmoja kati ya watu ambao tunawapigisha story kama Chidi Benz?
2009 sisi tumeanza kuimba hip hop bila madawa, watu wote wakutuelewa, jamaa wanaimba vitu gani hip hop bila madawa. Baada ya 2009 sasa hivi mwaka 2017 nini kimetokea mzee? Watu wangeshtukia toka kipindi kile sisi tunafanya movement zile tungekuwa tuko wapi? Mimi nafanya harakati sasa hivi mwaka almost wa pili huu hapa, watu wanashukulia barida barida mzee, watu wanaanguka.
Ulishawahi kujaribu kutaka kuvuta?
Mimi unga sijawahi hata sijui una ladha gani. Na sifikiri kama naweza nikaujaribu kwa uzee huu ambao na ufikia sasa. Kwa sababu unapozungumzia unga, mimi nimezaliwa Kinondoni na afu mtu wa mtaa mzee, mimi mtu wa kitaa, nimetoka mtaani, nimetoka ghetto. Unga Kinondoni ndo naweza kusema ndo baba ndo mama ndo asili, lakini sije kuvuta. Nimeona watu wanakufa. Nimeona mtu alikuwa mtemi anaweza kupiga watu 10 dakika moja tu, anapigwa na watu wadogo. Umeona? Nimeona mtu alikuwa na akili za ajabu, anafanya mambo ya ajabu, anakuja kuwa fala tu. Unaona? Unga huo. Unaona hichi kitu sio mzee.
Yeah, na kwa experience ambayo unayo Kinondoni,
Noma sana.
Hichi kitu sio mzee.
ulishawahi kukaa na rafiki zako ambao walikuwa ni drug dealers, yani ulishawahi kukaa na hawa watu wenyewe wauzaji wakawa ni washikaji zako?
Ndo jamii yetu. Jamii, ndo jamii yetu.
Mablaza.
Mimi sidili na muuzaji. Si issue yangu mimi. Sina mamlaka wala sihusiki nao, sio dili zangu hizo. Mimi nadili na watu walioumia kwa sababu washikaji zangu, wanangu, afu naona da vichwa vinapotea mzee.
Yeah.
Vichwa kama vinapotea. Unafikiri watu wanaita Nabii Koko. Unafikiri watu kwa nini huyu tu Nabii Koko? Kwa sababu ya harakati zangu nazofanya, sijiiti haya majina watu wananiita.
Sawa, na kwa nini hii knowledge ambayo unawapa watu ambao walioathirika usiwape wale mapusha ambao wanauza, yani kwamba wanangu sikilizeni.
Watu wanabadilika. Mimi majambazi, mimi washikaji zangu wengine majambazi wanabadilika. Mimi ningeweza kuwa jambazi, ningeweza kuwa muuza unga. Kwa nini siwe jambazi? Kwa nini mimi siwe muuza unga? Mimi nikitaka kuuza unga si dakika 0 tu afiishwe na hela nyingi mzee. Dakika 0 tu. Lakini sio maisha yangu. Si hobi yangu. Si michongo yangu. Umenielewa? Nikitaka kuwa jambazi mzee na nguvu, napiga ngumi moja unalala, wala situmii hata bunduki. Nakuchukulia tu.
Yeah, kitasa, kitasa.
Nakuchukulia tu. Lakini si maisha yangu, si fani zangu.
Za chembe.
Mimi napiga mziki, mimi napiga harakati, ndo maisha yangu yako hapo mzee.
Neno lako kwa wale watu ambao wanasambaza picha za washikaji zetu kama hivyo Chidi Benz, Yunando na nini, zile za kimiusho kabisa, unaona dui bana, mbona tia tia maji ile, wewe ukiona unahisi nini ama unataka kusema nini?
Ina raise awareness, ina raise awareness safi nzuri, watu wafanye hivyo, yeah. Kama mimi nafanya kipindi cha harakati utanilaumu sasa. Ina raise awareness, watu wanaona bwana, kumbe tatizo lipo. Bwana, kumbe hata mimi nahitaji ku play part kulisaidia au kutoa mchango wangu kuondokana na hili tatizo. Umeona wewe, wacha watu waposti. Watu waone tunaficha nini sasa?
Umekutana na tatizo lolote, changamoto zipi hasa kwa wale watu ambao ndio wafanya biashara na wanakujua kwamba wewe unawapiga vita na hutaki vijana watumie haya mambo?
Kiukweli kwa sababu sidili na wafanyabiashara, kwa hiyo sioni namna yoyote ya kupigana nao vita kwa sababu sidili nao.
Okay, udili nao lakini unawaharibia biashara yao. Wanakusumbua kwa lolote? Ushakutana na picha picha lolote ile?
Hakuna usumbufu kwa sababu wao wanapata hela labda kwa kuuza na sisi tunapata hela, tunaishi kwa kuelimisha. Kwa hiyo lazima wana accept hicho kitu.
Yani
Hakuna namna, wao wanapata hela kwa kuharibu, sisi tunapata hela kwa kutengeneza. Maisha yetu yako hivyo.
No.
Yeah. Maadili yanaweza kawa tunasisitiza na elimu zinatoka, lakini still bado serikali inatakiwa ifanye kitu.
kwa mfano
Nini sasa ifanye nini?
Serikali inajua cha kufanya. Na tunataka tuambie serikali cha kufanya kuhusu dawa za kulevya.
Unajua pia mimi najaribu
Inajua cha kufanya mzee. Inajua.
napata picha kwa ana.
Inajua.
Kwa mfano pale Manyanya sasa hivi nimesikia ndo jangwa ambalo ukienda unamkuta Chidi Benz sana kakaa pale Kinondoni Manyanya na sehemu nyingine kama hizo.
Inajua.
Serikali ifanye, yani pale papelekwe nini? Papelekwe kitu gani? Wakamatwe, wapewe elimu, wafanywe nini wale watu sasa?
Kwani wale ni wagonjwa, wanahitaji kutibiwa, wanahitaji kufanyiwa counseling, wanahitaji kupewa elimu wajitambue, kwa sababu wale hawajitambui ni kama vichaa. Ndio maana nimekwambia mgonjwa Wa dawa za kulevya hana tofauti yote na kichaa.
Yeah.
Wale washapinda, washapoteza, wanataka wafanyiwe counseling, wapendwe, tuwasitengwe na tusiwatenge wale. Wale tukiwatenga hatutatui tatizo na tusifiche haya mambo, tuwe wawazi. Umeona, nyumbani wachunguze wanao, wafuatilie wanao, waone mienendo yao. Lakini serikali itakuwa ifai kitu kweli, na tena especially serikali ambayo tumekuwa na imani nao kubwa sana, na mimi na imani kwamba maybe kuna kitu kinakuja. You never know.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Na habari zimeanza kusambaa haswa zikiwa zinamuhusu mdogo wetu Young Dee na meneja wake Maxwell kwenye mitandao yake kijamii amekuwa akilalamika kwamba inaonyesha kama dogo amerudia kuvuta madawa ya kulevya. Wewe kama mwanaharakati, kwa kijana kama huyu ambaye nadhani kama sio nitumie lugha gani, kama gari halijawaka, yani ni mapema kidogo tofauti na vile ambavyo tuna picha za kina Chidi Benz na vitu kama hivyo.
Yeah.
Una mpango gani ama una plan yoyote kwa Young Dee mara baada ya kusikia taarifa hizi, ama unataka kusema nini?
Yeah, Young Dee mimi nishakuwa naye siku za nyuma, nishafanya naye counseling sana, lakini ni mtu ambaye kwanza yeye mwenyewe naye ni si mtu ambaye anajikubali, unajua? Yeah. Hii ya mambo anataka mtu jikubali kwanza wewe mwenyewe kwenye nafsi yako.
No, ulishaongea naye muda mrefu sana, sio nyuma.
Young Dee muda mrefu. Yeah. Anakataa kama hivyo, hata sasa hivi ukutana naye atakwambia watu tu stunt tu na nini, lakini ukimwona unaona huyu mtu mbona anapoteza poteza huyu mtu, mbona asomeki mzee, ABC haikai, 1 2 haikai, huyu mtu vipi?
Watu wanakuaga vipi? Yaani kama miusho miusho hivi.
Lakini hapa kuna picha moja ambayo inanitatiza. Kwa mfano, Nyandu kasema anakaa na Young Dee lakini hajawahi kuambiwa na Young Dee kwamba anavuta, na hawezi kumwamini mtu ambaye anamwambia Young Dee unavuta kwa jinsi ambavyo wanavyokaa naye. Wewe jicho lako huwa linakuambia nini mpaka unijue mimi ni mteja tukikutana kwa mara ya kwanza? Nini ambacho unachokiona kwangu mimi Pina?
Sasa unajua niseme kama wachawi wanajuana tu kwa kodi, wakionana tu wajua huyu mchawi mwenzangu. Sasa mimi nadili na hao watu, umeona, muda mrefu nadili nao watu. Kwa hiyo nikiona tunajua hii ngoma yangu wa kwetu huyu.
Na kwa jinsi unavyomwona Young Dee na kwa experience ambayo unayo ulivyokutana na Young Dee,
Eti wa kwetu.
Yeah.
ulidhani kwamba kweli Young Dee ni mtu ambaye ameshaanza kuathiriwa na matumizi au utumiaji wa dawa za kulevya?
Sasa kwangu mimi hakuna kificho tena, kwa sababu nadili na hao watu, najua mienendo yao, michongo yao, wanakuaje. Kwa hiyo nikiona tu hapa hamna kitu.
Vipi Young Dee? Ulivyomwona Young Dee vipi? Hamna kitu au?
Hamna kitu.
Sasa inafaa umtafute mapema zaidi kwa sababu taarifa zinasema amerudi na story kwa sababu unajua tunapata uwezo wa kusema hivyo kwa maana ya page ya Instagram ya meneja wake amekuwa akilalamika na ameonyesha kwamba hahitaji tena kumsaidia ama anaona kama anapoteza muda hivi, kwa sababu inasemekana dogo alikuwa akiagiza msosi hivi usiku, nasikia vyombo anaviweka chini ya chips. Yaani chips zikija vyombo vinapigiliwa kwa chini afu juu kiepe kinakaa. Kwa mlinzi akipewa mfuko ile anapeleka, anajua oya oya, kumbe kaweka vitu ndani. Nini kinafaa kufanyika kwa mtu kama Young Dee hasa kwa wakati huu ambapo bado ni mapema, naweza nikasema?
Atakuwa aende kwenye matibabu tu, atafute namna ya kwenda kwenye matibabu. Naona kuta kwenye matibabu kuna mtihani. Umeona matibabu yapo ni aina karibu 2 3. Kuna methadone. Umeona methadone clinics hizi. Na hizi ziko Dar es Salaam tu na Zanzibar, mikoani bado hazijafika tena. Napenda kushauri serikali iweze kuhakikisha huduma ya methadone inafika katika kila kijiji, kila kata, kwa sababu watu wameumia hadi vijijini sasa hivi unakwenda uswekeni kabisa ni.
Hivi Bushi pia huko tunakula unga?
Ya, ndo noma, kwa sababu sasa huko watu ndo, yani ndo wanaoshtukia unga sasa ndo wanaenda.
Mimi najua michongo ya kitown town ki Dar es Salaam kujifanyia ile mi downtown kitambo.
Nenda kwa na njilinji huko. Ngada ipo huko.
Alafu eti ni nini kinafanya wale jamaa wanafanana? Yaani ukimwona teja wa Ilala, Kinondoni, Mwananyamala, ukienda Bushi, yani kuna picha fulani unaona wanafanana hivi. Ni nini yani?
Sasa sumu zile sumu, ile kitu sio, ile kitu sio. Ndio maana China wananyonga, unakuta nchi nyingine ambazo yani zinaelewa ile mambo, yani hamna mjadala.
Kuna unga
Filipino kuna mtu anaitwa Rodrigo Duterte. Akachana nayo, mtu afai, sio mtu mzuri, sio mtu mzuri.
Ufilipino hiyo. Anafanya nini yeye?
Kwa hiyo bwana, naomba Mungu siku anikutanishe na Rodrigo Duterte, itakuwa ni katika vitu ambavyo vitanipa faraja kubwa sana.
Ni
Utamwambia nini?
Sina cha kumwambia, nikutana naye tu. Na bwana, da wewe kweli mwanaharakati. Kuna wanaharakati, mimi mwenyewe si mwanaharakati lakini sikuwezi hata kidogo. Yaani nakupiga salute Rodrigo Duterte.
Kuna unga ambao kila huwezi kuwa kama hawa mateja tunaona huko mtaani.
Of course.
Tofautiana grade, na ndo huo sasa unavuta watu wengi wenye hela zao ambao kishua nini, unajua coca ile cocaine.
Kwa inawezekana kama kina Chidi Benz wangepita huko tusingewajua, labda ingekuwa oya oya.
Na unaanzia huko sasa, unakuta kipato kinaposhuka unakuja huku sasa kwenye machafuchafu.
Nasikia buku mbili mbili sio nini. Alafu yani unanunua buku mbili alafu akikutoshi, nasikia kwa siku buku
Lakini coke inavutwa na watu wengi, matajiri tu, watu wenye nafasi zao, watu wenye shughuli zao. Yaani tukisema tunaweka vipimo vya kupimana, hata wewe mwenyewe mnaweza mkakimbiana huko.
aziwachoreshi.
Acha mambo yako.
Oh.
Na haya, tafadhali wewe ngoja kwanza tafadhali.
Labda Dula, labda Dula.
Kwa nini umesema labda Dula?
Nakutania bana, nakutania. Ni utani, ni utani. Ishia hapo hapo.
Bora umeiweka hivyo.
Mbona kama Blaza ulikuwa tayari umeamka?
Sio kitu kizuri hicho.
Labda Dula, yani kwamba kashawathibitishia raia kwamba huyu blaza naye ndo mchongo wake.
Mama Tatu sio kafika nyumbani akasema sasa Dula naomba tukapimane kwanza.
Tafadhali.
Umefanikiwa kumpongeza Rais kutokana na juhudi zake ambazo amezionyesha hivi karibuni Kalapina.
Tafadhali.
Yep.
Rais, tumeona amefanikiwa.
Raisi so far kidogo anaendelea vizuri, hata nifuatilia fuatilia na anaendelea vizuri, nafikiri ajitahidi, tumuombe kwa Mungu na watu wa kuonesha nia kama vile inabidi tuwaunge mkono kwa kuwa support na kuwawezesha na kuonesha kwamba tunawahitaji wawe hivyo, wasirudi kule. Siwaache tu hivi idle idle idle, nayo inamfanya mtu ana lose hope wakati mwingine, ama watu wanakuwa bado na mashaka mashaka naye, mbona mimi najitahidi kuwa hivi lakini jamii hainiamini, anarudi kule. Mimi nafikiri ni wakati mzuri wa kumpa hope mwanadada Ray C anapotoa ngoma zake, tuhakikishe tunazi hype, tukae naye chini, tuna wakati mwingine unamuita, tunakaa naye, unashinda naye, unamwangalia na kwendaje, counseling ziendelee. Mimi naamini inaweza akakaa sawa zaidi, analeta matumaini kwa kweli katika waathirika sasa hivi. Ray C yuko poa.
Ina noma bwana Kalapina, tunakushukuru sana kwa time yako blaza, na endelea kukaza kwa sababu vijana wanapotea wengi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Ya, na mimi ningepotea nafikiri ingekuwaje sasa hivi mzee wangu.
Do, singekuwa vipi?
Wana wangapi kwenye game tulikuwa nao tunaona wanapinda hadi sasa hivi.
Yeah.
Mzee, unga noma mzee.
Unga noma sana.
Ya, wanafunzi, wasomi, vijana. Kiukweli si ujanja kabisa. Ukiona makundi ambayo si sawa, achana nayo. Una malengo yako kusoma, achana na unga. Hutofika popote mzee. Una malengo yako kimaisha, unga unga ndo utakuwa kikwazo chako cha wewe kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo si kitu kizuri. Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, starehe zipo nyingi.
Wenyewe wanadanganyana, wanasema ukipiga ile mambo yetu ile kwenye ile miuno hapa kachongo, nasikia
Lakini ngada haina mpango wote. Mjanja vuti. Falsafa ilikopo mjini kwamba mjanja avuti.
mjanja avuti kweli.
Ya.
Kwa hiyo kama wewe mjanja sio unavuta vipi eh?
Unavuta vipi sasa?
Aina noma bwana Kalapina, asante sana brother.
Pamoja sana PB au sio bana?
Hivyo.
One love sana.
One love. Twende tukajiandae kwanza kuianza saa ya tatu na ya mwisho ya Planet Bongo, saa ya ngumu news, saa ya hip hop.
Usiforce tufanane.